Ninapowasha maiki yangu, matumaini yangu makubwa moyoni ni kwamba huu mzima unaendelea vema na afya yako. Kinachonipa nguvu ya kuhisi hivyo ni kile ambacho nimekuwa nikimuomba Mwenyezi Mungu muda mwingi kwamba amjalie afya mtazamaji, lakini pia na yule anayenifuatilia sehemu yoyote ile alipo. Lakini haimaanishi tutazuia kudra za Mwenyezi Mungu za kupata maradhi kwa binadamu wenzetu, hata mashabiki wa Hatua TV. Na ndio maana baada ya nidhamu yangu, lakini baada ya matarajio yangu, siishi pia kumsihi Mwenyezi Mungu kwamba popote ulipo, kama unajisikia vibaya, kama hauko vizuri kwa namna yoyote ile, iwe kiafya, kiuchumi, kisaikolojia na namna nyingine yoyote ambayo kwako ni ngumu, basi Mwenyezi Mungu anyoshe mkono wake na kukugusa popote pale ulipo. Mwenyezi Mungu akujalie kheri, lakini pia akutimizie hitaji la moyo wako kama unastahili kwa mujibu wa mapenzi yake. Vivyo hivyo narejea kukujulia hali wewe ambaye unaisikia sauti hii popote pale ulipo. Hujambo na karibu tena, tuendelee kuchanganua na kufafanua mambo kadha wa kadha yanavyojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tunakutana na Baba Levo akiwa katika kiwango cha juu kabisa cha furaha yake ya kusherehekea tuzo, akiweka ahadi tofauti tofauti, lakini ahadi iliyowashangaza wengi na kubwa ambayo imezua maswali mengi sana ni mwaka 2025 kuwavua nguo Mwijaku na baadhi ya influencers wengine. Lakini target kubwa hapa imekuwa ni Mwijaku kwa sababu amemention na kuzungumza. Moja kati ya kitu ambacho amekisisitiza kwa ukubwa sana ni kwamba elimu aliyoipata Mwijaku anayosema yeye ni msomi na nini haijamsaidia chochote kwa sababu amekuja kuungana na sisi tunaopiga kelele. Wakati huo huo Mwijaku anasema kinachomfanya yeye anakuwa ni influencer tofauti na hawa wengine ni kutokana na namna ambavyo elimu yake imekuwa ikimsaidia, akiandika proposal nyingi sana na huwa zinapita katika makampuni tofauti tofauti na kupata deals ambazo amekuwa akizipata. Machapisho ambayo amekuwa akiyaweka ndio ambayo yeye amekuwa akiyaamini zaidi kwamba yanamsaidia na kumfikisha hapo alipo sasa. Lakini kwa Baba Levo anaamini kabisa elimu haijamsaidia chochote Mwijaku. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anasema mwaka ujao atamvua mpaka nguo, atatangaza nguo za ndani kutokana na kazi wanaoifanya. Sitaki nikumalizie maneno. Mimi naitwa David wa Hatua TV. Baba Levo huyu hapa, umsikilize mwenyewe.
Mwijaku elimu yake haijawahi kumsaidia kwa mimi ninavyoona, kwa muono wangu, kwa sababu kazi anazozifanya haziendani na elimu. Kuvua shati China, kufanyaje, hizi ni kazi za wabeba mizigo, na kwa amekuja kwenye level yetu sisi huku ya wakosa elimu, acha tumuonyeshe kwamba huku kuna nafasi zao, umeelewa vizuri. So yeye angetaka kufuata elimu yake, angeenda kwenye mabenki nini, akawa yeye ndo akawa anatuita sisi ma influencer tunaenda kufanya kazi, lakini kama kaja huku tutanyoshana vizuri, au sio bwana? Wewe ushamwona mtu ukienda pale CRDB eti kavua shati pale benki tela, huwezi. Huku ndo shati utavua, na nishawaambia tunakwenda makini, niliwafundisha kuvua mashati, wamevua mashati. Sasa tunaenda kuvua boxer. Itabidi wafuate kile ninachoelekeza kama influencer bora. Kuna sehemu inabidi uvue boxer. Kuna tangaza, kwa mfano unatangaza nguo za ndani, utatangaza umevaa boxer, lazima uvue uonyeshe hiyo nguo ya ndani imekaaje. Na kwa lile oo la ndugu yangu kichwa mviringo itakuwa ni kituko.
Yes, ni Baba Levo yupo katika kiwango cha juu kabisa cha furaha yake, na moja kati ya kitu ambacho anasisitiza ni kwamba itakuwa ni vituko kwa rafiki yake ambaye tunafahamu ni Mwijaku anayezungumziwa hapa.
Mwijaku.
Kama alivyotaja kwa jina kabisa kwamba hakutokuwa na yani elimu ya Mwijaku haijawahi kumsaidia kabisa. Na kwa nini haijawahi kumsaidia? Kwa sababu tayari kwa namna moja ama nyingine tayari ameshaingia kwenye mtego na kwenye watu ambao kwa namna moja ama nyingine wameshakuwa na naweza kusema wanafanya kazi ngumu za kujidhalilisha na wao wanasema kuwafurahisha wateja wao, na ndicho ambacho amekisisitiza. Na anachokisisitiza zaidi tena ni kwamba itafika mahala sasa wao kama wao na watakubaliana kabisa, whether wanataka ama hawataki, watavua mpaka hizo nguo za ndani. Sasa hii ni kiwango cha juu kabisa cha sijui naweza nikasemaje, lakini naweza nikasema ni kiwango Cha juu kidogo cha kujidhalilisha kama wao wanavyoamini kwenye uchawa, kwenye kujidhalilisha na mambo kadha wa kadha. Sasa hii inawezekana ni kiwango cha juu kabisa. Mtu mzima una familia na unaenda kutoa kuvua nguo zako za ndani ili uweze kutangaza nguo za ndani, maumbile yako yalivyo na nini, ni swala la kibiashara ndio, lakini je, vipi una picha gani kwenye jamii? Lakini bado Baba Levo ana cha kujitetea kwamba kama niliwafundisha kuvua mashati, sasa hivi wanavua mashati na wamevua sana mashati, wanavua mpaka kwenye makampuni ambayo hayahitaji namna hiyo. Amewahi kuzungumza kwamba kuna kampuni walimpa kazi Mwijaku kwenda kuifanya, lakini hakuifanya inavyotakiwa. Ikabidi wamuite yeye kwenda kurekebisha hiyo kazi, kwa sababu mtu amevaa suti aenda kugaragara na ni product ambayo haihitaji mtu kugaragara wala mbwembwe za namna hiyo. Na ndio maana yeye anasema kabisa kwamba kwanza kazi ya uinfluencer ni kuwekeza zaidi kwenye akili, kama anavyosema kwamba akili iwe active sana, akili iwe inajua wapi inatakiwa kufanya nini na ili iweje. Akili inatakiwa kuwa na moja kati ya vitu vya msingi kabisa visivyoweza kusahaulika, kujua mipaka yako. Akili ijue vizuri bidhaa unayoenda kuitangaza, lakini akili hiyo hiyo ikufahamishe uzuri kabisa kwamba kitu gani unatakiwa kukifanya na kitu gani hutakiwi kabisa kukifanya. Haya ni maneno ambayo B Levo Bar ameyazungumza na ni maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yeye anahisi ni sahihi sana. Lakini watu wengi wanajiuliza kwa nini target yake kubwa imekuwa ni Mwijaku. Jibu ni simple kabisa. Mwijaku kwa sababu ni ndugu yake, ni rafiki yake na ni mtu ambaye hakuna asiyejua saizi wapo katika upinzani wa hali ya juu. Lakini kesi ya Mwijaku na Masoud Kipanya imekuja kubadilisha kabisa uhusiano wa hawa jamaa, na mpaka tumeanza kuhisi kwamba yes, hii sasa isije ikawa ni biashara peke yake, si biashara peke yake, yawezekana kuna beef ya kweli kati yao, kwa sababu kinachozungumzwa ama kinachotajwa hapo ndani ni namna ambavyo makampuni yanatakiwa kufanya nayo kazi. Lakini Baba Levo alimchongea jamaa kwamba afungwe jela ama ilipe bilioni 3 au atangaze kuuza kabisa ghorofa yake ili aweze kulipa hizo pesa za watu. Bilioni 3 si pesa ndogo, na kiukweli shukuriwe Mungu walishayamaliza yeye pamoja na Masoud Kipanya, lipa baadhi ya gharama za kufuta kesi na nini, kwa sababu ni ndugu, wamewahi kufanya kazi kituo kimoja na mambo yakaisha. Lakini hilo lilikaa zaidi moyoni kwa Mwijaku na kusema huyu sasa kamuona si rafiki mwema tena, kwa sababu kama anachochea mimi kufungwa jela, kama anafurahia anguko langu, sidhani kama anaweza kawa ni rafiki yangu mzuri. Na anasema alisisitizwa zaidi na mke wake, kwa sababu Baba Levo walikuwa wanawasiliana na mke wa Mwijaku na walikuwa wanazungumza, lakini ikafikia hatua mpaka mke wa Mwijaku sasa kaogopa kwamba do, kama habari zenu zenyewe ndiyo hizi, sidhani kama ni rafiki mwema ambaye nitavumilia kukaa naye, nitavumilia kuwa naye mpaka sasa, jambo ambalo kiukweli kwenye lugha ya ama kwenye akili tu ya kawaida, akili ndogo ya kawaida, hakuna yeyote ambaye anaweza kavumilia kiwango hicho kikubwa cha usaliti ama maumivu. Lakini mwisho wa siku tuwe na funzo hapa kwamba haijalishi tuna tofauti kiasi gani, tuendelee kufanya kazi. Mimi ninachokipenda tu hawa watu hawatukanani kiasi kwamba hawawezi kuonana ama hawawezi kusalimiana, hapana. Wao kila mmoja anasema mtu afanye kazi kwa mipango yake na nafasi yake na njia zake. Kila mmoja awe na muda ama na eneo ambalo kwa kiasi fulani inaweza ikawa inamuheshimisha ama inamfanya anakuwa na nafasi yake ama na kiwango chake pekee cha namna ya kuishi, lakini asipite katika migongo ya watu ambayo kwa namna moja au nyingine itamfanya kuwaumiza zaidi. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji kupitia ujumbe huu? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Kila mmoja na nafasi ya kutoa maoni yake. Baba Levo amesema elimu ya Mwijaku haijamsaidia, amemvulisha mashati na atamvulisha mpaka boxer. Maoni yako ni muhimu zaidi, niachie kwenye ulimwengu wa comment. Mpaka muda na wakati mwingine kama huu, hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Narejea tena maoni, ushauri, tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia Instagram, Facebook, jina letu ni hilo hilo, Hatua TV. Asante na kwa heri kwa muda.